Mpenzi mtazamaji, popote ulipo, karibu kwenye makala ya Nelly Media ukiletewa nami Barasa Winslow. Na kaa ni kutufuatilia, tufuatilie kwenye wavuti wetu ambao ni www.nellymedia.com. Wale wa YouTube ingieni Nelly Media Online TV, na vile vile wale wa Facebook njooni Facebook page ambayo Nelly Media Entertainment. Kwenye masuala ya jamii tunaye mgeni wa leo ambaye ningependa nimkaribishe na aseme yeye ni nani. Karibu mgeni.
Asante. Mpenzi mtazamaji, ni Sheila Mtinye.
Tukiendelea kipindi chetu cha leo au mada ya leo, tunajaribu kuangalia masuala ya mahusiano katika vyuo vikuu. Aja tuseme chuo cha anuai ama chuo kikuu. Sasa ni leo mgeni, ningependa tuangalie wewe kibinafsi unayachukulia aje mahusiano? Najua wewe ni mmoja wapo wa wanafunzi ama umeshaikuwa mwanafunzi kwa chuo kikuu ama chuo cha anuai, umekuwa ukishuhudia kumekuwa na watu wanabadilishana mahaba na mama sijui nini, watu wamekuwa kwa mahusiano. We kibinafsi unaona aje uhusiano?
Asante. Mahusiano ya vyuo haswa za maybe anuai ama vyuo vikuu, mahusiano si ya ukweli.
Naam. Si ya ukweli, ni kudanganyana.
Naam, watu wanadanganyana.
Kwamba watu huingia kwenye mahusiano.
Naam, watu wanaingia kwenye mahusiano. Unapata mtu anapojiunga na chuo, maybe anadanganywa, alafu ama anafuata wenzake, anaingia katika mahusiano.
Naam. Sasa haswa umesema ni ya kudanganyana, haswa kati ya ni wa kiume na wa kike. Ni nani huwa kwa kiwango kikubwa ni upande wa kudanganya?
Kwa yana, naweza sema ni wote wanadanganyana. Manake ama niseme haswa msichana anaweza sema maybe anadanganya mvulana.
Naam.
Maybe juu kwao hawajiwezi, sa anaamua ajiingize katika mahusiano
Naam.
ili maybe angalau apate chakula.
Kujimudu kimaisha.
Naam.
Sema aje mimi nitumie jina ya mahusiano, lakini najua nikipata natafuta. Na vile vile kuna wavulana pia huwadanganya.
Naam. Naam. Pia wavulana hudanganya, maybe unaweza pata kijana ametoka kwao, maybe hata alishaoa, anakuja hapa chuo, anachukua msichana, anamdanganya, msichana anajua tu maybe ana bibi, lakini ukweli ni kwamba ule ako na bibi, hata maybe ako na watoto.
Ako na bibi, na watoto, lakini anakuja anatafuta mtoto kutoka campus, mtoto ameoga.
Naam.
Wale tunasema watoto bana wameoshwa na maji ya bahari, anasema huyu simwachi.
Naam. Naam.
Nakuja anamwambia mimi nipo. Na vile vile huwa naambiwa haya mapenzi lazima kunakuwa na kikomo. Yeye kwanza hapo hivyo katikati, kando na waja tuseme msichana kutafuta majukumu, kuna kitu kingine ambacho kinaweza mfanya msichana ajiingize kwenye mahusiano?
Kitu kingine kinachoweza kufanya ameshawishika maybe na rafiki yake, ameona rafiki yake ako kwenye uhusiano na uhusiano wake maybe anaona ako sawa kimahusiano. Sasa inabidi pia yeye amechukua.
Anaona huu uhusiano kwa maana una miundo misingi mzuri, haja pia nami nikajiingize, naona huku hivi campus ama wengine wanaita colleges, naona hapa hivi kumbe kuna mapenzi, kuna mahaba makubwa.
Naam.
Lakini mimi nakumbuka tukiwa shule ya nataka nikuje huko nikatafute huko, ama kuna kijana hapo tena anasema mimi nataka nisome nifike campus niende nioe huko hivyo. Unaweza ambia aje huyo kijana mwenye anasema anataka atafute ni mjumba huko campus?
Naweza mshauri kama kuna mtu anataka, anaona kwamba anaweza pata, naam, kuna venye unaweza pata msichana huko campus na muendelee, malize hata muoane, lakini sipei mtu advice akuje aseme ati atapata mtu campus.
Naam. Naam. Kuja huko ajue tu anakuja shughuli zingine, lakini akibahatika kuingia kwa mapenzi asimalizie huko maisha yake yote.
Naam.
Aingie tu, lakini muda mwingi ameweka mawazo kando.
Naam.
Nimekupata. Mtazamaji, tunapoendelea nimekuambia ni Kipindi cha masuala ya mahusiano katika vyuo vikuu, na vile vile nimesema ukitaka kutufuatilia, wewe ingia pale YouTube utatupata kwenye Nelly Media Online TV. Wale wa Facebook, ingia Facebook page ambayo ni Nelly Media Entertainment. Wa wavuti nimesema www.nellymedianews.com. Sasa mgeni wetu, ningependa kuangalia huenda uongelee story ya maadili.
Naam.
Maadili ambayo mahusiano husababisha pengine kukuwe na upotofu wa nidhamu, ama ile maadili ambayo hujengwa kutokana na mahusiano. Kuna uwezekano watu ni hujiingiza kwa mambo ambayo haistahili, wanaanza kutenda vitendo vibovu juu ya mahusiano.
Naam. Sasa nikiangalia kama mvulana, pengine mvulana amejiingiza katika mahusiano na msichana.
Naam.
Alafu sasa maybe wanaoana, alafu wakati sasa anaona anataka bibi yake asome pia anampeleka shule. Alafu pia ule bibi anajiingiza katika mahusiano mengine na kijana mwingine. Sasa unapata ule bwanake sasa anakuja, unapata amemuua juu ya mahusiano.
Nakupata.
Naam.
Sasa tuseme mengi inasababishwa na kuuawa huko campus kunaletwa na mahusiano. Watu wanajiingiza kwa mahusiano ila anajua alikuwa na mjumba mwingine.
Naam.
Na kwa hizi visa tu kweli nimekuwa nikishuhudia, kuna miaka zilizopita kuna wanafunzi hapa Kibabii alikuja akauawa, kuna yule wa chuo kikuu cha Moi alikuja akakongwa shoka, sijui kama unakumbuka hicho kisa.
Nakumbuka.
Na mbona huwa hamkui wale watu wa kujitia moyo? Kwa sababu wanadata pia huwa nasikia mnakunywa dawa. Unaweza washauri aje wenzako? Kuna mbinu nyingine ya kutumia mbadala kando na kuleta madhara kaa hayo? Njia mbadala ambayo mnaweza itumia
Naam. Sasa njia mbadala unaweza, mimi naweza tu sema uabstain.
ku abstain, wasijiingize kwa mahusiano.
You just abstain from those relationship.
Yeah. Okay, thank you. Okay, mtazamaji, tupee muda kidogo tukapate kikombe cha maji alafu tunarudi kuendelezea show. Amekuwa wenu Bashiski ama ukipenda mwite Barasa Winslow ndani ya masuala ya jamii, naye mgeni.
Mtinya Sheila.